Yeah, kama unavyomsikia Nisha, tupo hapa saluni kwake pamoja na duka lake pia la nguo na mengi tutazungumza leo. Nisha kama unavyojua, Nisha ni mchekeshaji, mwigizaji, mfanyabiashara, ni mjasiriamali by the way. Anafanya vitu vingi sana. Mambo vipi Nisha?
Safi safi, inakuaje?
Safi, umependeza sana.
Asante kwanza, nimefurahi kuweza kunitembelea leo Nisha's Wedding Dress and Beautiful Salon.
Kabisa, tuko hapa. Biashara zinaendaje by the way? Kwa sababu ni mwaka wangapi? Kama sio watatu hivi toka enzi zile unaanzaanza unapiga story na unaanzia mtandaoni, una mwaka wangapi kwa sasa hivi?
Mpaka sasa hivi na miaka 3 nakumbuka Bongo5. Bongo5 baby.
Yeah.
Bongo5 ni watu ambao nishai kuzungumza nao kwamba nilikuwa na ndoto kwamba siku moja nije kuwa na duka la nguo za harusi. Ni kitu ambacho kipo kwenye kichwa changu. Lakini leo hii ni sehemu ambayo iko famous. Yeah, na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Na ni hongera sana, maana ni hatua.
Yeah.
Ni mchekeshaji fulani alafu yuko straight kwenye mambo yake. Waga sio mtu wa kuficha ficha mambo mengi mengi ambayo kuna post uliposti uko na mwanaume wa kizungu. Sasa ni shemeji wetu mpya.
Mwenye macho haambiwi tizama.
Yeah, lakini umemintroduce
Yeah. Mwenye macho haambiwi tizama. Kwa hiyo aliona kaona. Hivyo yani. Maneno mengi yani, mimi sio mtu wa maneno mengi, mimi mtu wa vitendo. Yeah. Na ikitoka hapa imetoka hapa. Hivyo yani. Alafu ikifika siku ya kulia nalia. Siku ya kucheka nacheka. Yaani naachaje sasa? Yeah.
kuna mengi alikuwa umepitia kwenye mahusiano by the way mpaka kufikia ile hatua ambayo umeamua leo ujiweke wazi pia. Utajuta tena kwa hili ulichokifanya leo baada ya siku mbili tatu?
Actually mimi mapenzi kama shule. Nimeanza primary, nimeanza chini vidudu, nimekuja primary, kuna tuition humo ndani, kuna chuo kikuu. Na ndio maana huwa nasema kwamba bado nipo kwenye safari, sijafika. Safari yangu ni ile siku ambayo Nisha Bebee atavaa shela lake jeupe pale, au la kijani, pale kati, afu tukisema I'm official Mrs. fulani. So kulia, kucheka ni vitu vya kawaida. Ndio maana tumeumbiwa kulia na kucheka kwa sababu ni vipo na tunatakiwa tupitie. Yeah. Kwa hiyo nikipitia kulia, thank God. Nikipitia kucheka, thank God. Yeah.
Umezungumzia harusi pale.
Yeah, ndio hivyo.
Kuna plan?
Kila mtu ambaye anakuwa yupo kwenye mahusiano anakuwa na plan zake. Ila kwa mimi hapo kwa sasa hivi sina plani za harusi kabisa. Bado sijapanga kwamba nitaolewa mwaka huu, nitafanya kitu fulani, kitu fulani.
Haujapanga naye au wewe ndio hujapanga?
Mimi mwenyewe bado sijapanga hivyo vitu. Yeah.
Kwa nini sasa?
Ndio maana nikasema kwamba kila mtu anakuwa na plan zake anapoingia kwenye mahusiano. Yeah. Mimi siwezi tu nikaingia tu ghafla tu boop. Yaani ningekuwa nataka ndoa sasa hivi ningekuwa na ndoa ya 15 au na ndoa ya 5, manake ninapata mimi nishaletewa posa nyumbani kwetu peke yake posa zishaenda 7. Umeshanielewa? Mimi mwenyewe hao pembeni pembeni, baby nataka nikuoe, baby sijui nini na nini 12. Umeelewa? Wapo wale ambao hawanijui, hatujuani na kupenda sijui kitu gani kitu gani kitu gani kitu gani kibwena. Ushanifahamu eh? Yeah, hivyo yani. Kwa hiyo bado sijaamua kwamba sasa hivi niingie kwenye ndoa. Yeah.
Kwenye video mko unazungumzia utamu sio nini?
Wewe unaonaje kwanza Yasiri, eh?
Yeah.
Ukiniangalia mtoto wa kike unaonaje kwanza?
Yeah, kweli.
Eh? Yaani nina sifa fulani za kichungu chungu hivi.
Ah,
Mtu mtamu utamuona tu yani. Kwanza kitu natural.
kabisa kama
Rangi ya mtume nimezaliwa nayo hivyo yani.
hauna fake, sio hauna fake kabisa.
No fake zone.
Kabisa.
Yeah, hata makeup nafanya mwenyewe. Tena kidogo tu yani hivyo.
Yule jamani wa wapi yule?
Kuhusu jamaa tuishie hapo hapo. Sasa hivi tuzungumzie,
Au ndio unaogopa nyakunyaku?
simogopi nyakunyaku mimi. Kwa sababu mwisho wa siku nyakunyaku wao wanakula makombo.
Ni Mtanzania?
Mimi ndo mvumbuzi.
Kabisa.
Yeah, mimi mvumbua vipaji yani. Kama kawa.
Ni Mtanzania ama?
Kuhusu jamaa tuishie hapo hapo.
Lakini ana mtonyo by the way. Kwa sababu Nisha pia kama ulivyozungumza ni ana mtonyo ama
Mimi siwezi kudate. Yaani nisha date tayari na watu ambao hawana mtonyo. Lakini mwisho wa siku hawana shukurani. So kwa ambapo nimefika sasa hivi siwezi kudate mtu ambaye Nimempita kipato. Lazima awe amenipita. Ya, mashine ya nini? Kwani nasaga mahindi, kwanja, chapati. Pia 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 pia.
Kabisa.
Kabisa kabisa yani.
Hilo toka moyoni au
Ndani ya roho.
unamaanisha nini sasa unapozungumza mkwanja kwako kwanza?
Actually, mashine inamaanisha kitu gani? Kwamba mwanamke bila mashine anaweza akaishi. Lakini mwanamke bila mkwanja maisha kidogo yanakuwa kidogo yana lose lose. Unajua mwanamke ana vitu vingi ambavyo anahitaji. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo kuja na mashine yako ukichaguliwa pale, actually unaweza ukaenda ukapanga six pack zako hapa. Alafu na yule alopaki Benz zake 6 pale. Ah, wote tunaenda kwenye Benz 6 wewe. Nani ana Benz 6 pack? Ah!
Hapa unazungumzia kama kuna Baraka,
Benz 5 wote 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 wanajijua wenyewe, watu wa matatu, ma black people, white people, wao wengine wote yani fagia.
Baraka lakini sio mtu wa hivyo.
Baraka gani?
The Prince.
I don't know. No comment.
Kabisa.
Sijui. Ila kwa watu wote ambao nishai kutembea nao wote walikuwa wapenda vitonga, wapenda mtelezo, wanapenda hivi yani. Baby I love you.
Kabisa.
Baby nataka chips. Baby fulana. Baby ile pale nzuri. Baby mimi nataka kama ile pale kama naniliu. Kama hivyo yani. Mwanaume ana mashauzi kama ya mwanamke. Inahusu. Mwanaume anataka apelekwe shopping kila wiki. Ha? Unauliza unachora.
Ndio natupa hivyo buyu kwamba tulikuwa tujui kama ilikuwa ndio hivyo.
Lakini sijasema kwamba ni Baraka. Nimesema watu ambao nimepitia.
Si kwenye hao ambao umepitia mwisho wa mwisho.
Wote. Kwa hivyo mimi kwa sisemi tu. Ila hawana adabu.
Kabisa. Ukisema ana adabu unamaanisha nini? Kwamba ile kuzungumza nje kwamba bana au Nisha hivi na hivi na hivi, au hilo ni lipi unasema una?
Wanakuwa hawana mapenzi ya kweli, hawajui nini maana ya mapenzi. Mtu anaweza akampenda mtu kiukweli, then wao ile wanachokiangalia wao mtelezo kwamba wanapata wanachokihitaji. Yeah, wanaenda shopping, wanakaa nyumba nzuri, wanafanya hiki, wanafanya kile. Wanataka kutoa music, unatoa support kwenye music zao, unawaandalia show, unawaandalia hiki na kile na kile na kile na kile. Mtu anakuwa anapata mabawa, anajulikana, then baadaye hivyo yani.
Umewahi kumpangia mwanaume yote nyumba?
Sijawahi. Aya, sijawahi, ila nishawahi kumchukua mwanaume nyumbani kwake ambapo alikuwa yuko chumba kimoja actually. Akaishiwa kodi. Umeelewa? Akahamia kwangu. Kwa hiyo mwanaume nishai kumbeba akaja kwangu kuishi.
Ni hao karibu.
Ndio hivyo yani.